Mtazamaji wa millardayo.com na Ayo TV, leo tumeweza kufika katika shule ya sekondari ya wasichana iliyopo katika mkoa wa Mbeya ambayo inafahamika kama St. Francis. Leo tumeweza kupata fursa kuweza kuzungumza na miongoni mwa wanafunzi ambao waliweza kufanya vizuri katika matokeo ya kidato cha nne. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuongea naye na aweze kutueleza siri kubwa ya mafanikio ni nini na ni kitu gani hasa ambacho kimemfanya mpaka aweze kufanya vizuri. Habari yako?
Nzuri.
Mzima kabisa.
Mzima.
Labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rosaria Asheri Mwidege. Nimemaliza kidato cha 4 2019 shule ya St. Francis Girls Secondary School. Katika matokeo ya mtihani wa taifa iliyotoka tarehe 9 Januari, nimekuwa wa 4 kitaifa kwa mchanganyiko ni wasichana na wavulana. Vile vile nimekuwa wa pili kwa wasichana kitaifa.
Okay.
Ndio.
Okay, hebu tueleze sasa siri kubwa ya mafanikio yako ni nini?
Siri kubwa ya mafanikio yangu ni Mungu kwanza. Mungu ndo kiongozi wa kila kitu. Kila kitu kitaenda inavyotakiwa ikiwa Mungu yu upande wangu, ikiwa Mungu amependa na Mungu anafurahia ufanye hicho kitu. Mungu amenipa wazazi wazuri ambao wananijali, wamelipa ada bila kinyongo, muda wote wamenipa kila ninachokihitaji kwa ajili ya masomo yangu, wamenipa vyote nilivyokuwa nikivihitaji. Nilipokuwa nyumbani tulikuwa tunajaribu kujadili mambo ambayo yananisumbua shuleni. Wakipokea ripoti walikuwa wanauliza kwa nini hili somo marks ni hizi, tufanyeje ili tukusaidie. Nimekuwa nikitoa solutions ambazo walizitumia kunisaidia na kuweza kupata matokeo mazuri. Vile vile namshukuru Mungu kwa kunipa walimu wazuri, walimu wazuri kuanzia shule ya msingi nilipoanza Mkapa English Medium Pre and Primary School Mbeya, na hapa St. Francis nimepata walimu wazuri kweli, walimu ambao wanajali, walimu ambao wanajua kile kilichopo ndani ya mtoto na kusaidia kumtia moyo na kumtia nguvu zaidi ili aweze kukitimiza. Pia walimu wetu wanatushauri sana, wako karibu nasi, wanatupenda, wanatujali, wanafanya majukumu yao inavyotakiwa kuhakikisha siku zote kwamba tunakuwa bora.
Okay. Labda ningetaka kufahamu sasa kutoka kwako. Mara baada ya kuweza kumaliza mtihani, wakati unapokea matokeo haya ulikuwa katika hali gani, na baada ya kugundua kwamba umekuwa miongoni mwa wanafunzi 10 bora kitaifa?
Wakati matokeo yametoka, rafiki yangu Martha alipiga simu akaniambia matokeo yametoka. Nilikuwa niko na drive, nilikuwa sasa hivi nasoma driving lessons. Kwa hiyo nilivyokuwa nimemaliza kuendesha nikashuka ili aingie mwanafunzi mwingine, nikakuta missed call yake, alikuwa amepiga kwa ajili ya kunitaarifu. Akapiga simu, nilipopokea akaniambia kwamba umekuwa wa pili kwa wasichana. Nilikuwa sielewi, nilikuwa nashangaa, matokeo tarehe 9 Januari haijawahi kutokea. Nikaona kama vile ananitania au ni kitu cha utani utani hivyo. Lakini baada ya muda nikaona watu wanazidi kutuma message kwamba hongera sana, hongera sana, umekuwa wa pili kwa wasichana. Sasa baada ya kusikia kwamba nimekuwa wa pili kwa wasichana nikaamini kwamba kweli nimekuwa wa pili. Sasa kuwa wa pili kwa wasichana pekee yake haitoshi, ikabidi nianze kutafuta zaidi. Je, kwa ujumla nimekuwa wangapi? Ndio kuuliza watu. Wakati process ya kuuliza nikapigiwa simu na rafiki zangu wengine wakasema hongera sana, umekuwa nne kitaifa. Kwa nikawa nimepata ujumbe ambao umejitosheleza. Baada ya hapo furaha ilizidi sana, nikashindwa hata cha kufanya kwa sababu nimetoka nimepanda bajaji nikashuka ndo nikaambiwa kwamba nimekuwa nne kitaifa. Ikabidi nisimame, nikampigia baba simu. Baba akaniambia usiondoke, ubaki hapo hapo, maana watu huwa wanagongwa sana kwa taarifa nzuri kama hizo. Kwa akaja akanichukua pale nilipokuwa, then tukaenda sehemu. Tulipofika ile sehemu kweli nilifurahi matokeo yalivyotoka. Waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari mbalimbali walipiga simu nikawaeleza. Baada ya hapo nimejawa na furaha na nitaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiki alichonifanyia maishani mwangu.
Okay. Labda sasa uweze kutuambia kwamba umeshapata matokeo na umeona upo katika nafasi ya ngapi, labda unatarajia kuwa nani sasa?
Nikiwa mkubwa, kwanza ningependa kuwa profesa. Ninavyoendelea kukua, ningependa kuwa profesa.
Okay.
Profesa peke yake haitotosha. Ningependa kuwa lecturer, kwa Kiswahili wanasema mhadhiri. Mhadhiri katika masuala ya uchumi haswa. Vile vile ningependa kuja kuwa mjasiriamali mkubwa au mfanyabiashara mkubwa kama alivyo Mohamed Dewji. Nampenda sana, napenda sana anavyofanya kazi zake. Ningependa sana kuwa mjasiriamali hasa upande wa kilimo na ufugaji.
Majina naitwa Shama Sally Wilson Kiunsi. Mimi ni mwanafunzi wa 9 katika top 10 ya NECTA 2019. Ninatokea shule ya sekondari ya Mtakatifu Francisco iliyoko Mbeya. Okay, siri kubwa katika yote haya, namba moja ni Mungu.
Ni kwamba kuna kitu ambacho ni huwa nakifahamu ni kwamba hamna siri mpya ya mafanikio. Siri ni zile zile, mbinu ni zile zile, namna ni zile zile, basi tu mtu kuwa na bidii ya kuweza kuzifanya. Vitu ambavyo ni common ambavyo kama kila mtu anayetaka kufaulu katika kimasomo lazima vifanye ni kama kusoma kwa bidii, kufanya vitu vidogo vidogo kama vile kumaliza homework, kuandika kazi, kuwa na nidhamu, kuwaheshimu wengine, kuwa na usikivu, kuwa na utii, ni vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu aende asonge mbele. Lakini pia kuwa na imani ya kwamba kila kitu kinawezekana. Mimi ninachoamini ni kwamba maisha ni maamuzi. Maisha yako katika mikono ya kila mmoja wetu, kwamba tukiwa tumeamua kwamba ninataka nisome, ninataka nifaulu, nikiwa nimeweka lengo langu kwamba lazima nipate A. Kwa hiyo ukiwa na mindset fulani ya kwamba kila kitu kinawezekana na kwamba ni maamuzi yangu iko mikononi mwangu kufanya vitu vikubwa katika maisha yangu, kinamfanya mtu kwamba ajue ninaweza, na mtu unaweza kufikia malengo hata zaidi ya kuwa wa tisa kitaifa.
Okay. Labda sasa naweza kuzungumza kwa upande wako, mbali na masomo kuna yale mapumziko ambayo huwa mnakwenda nyumbani kupumzika. Tungefahamu pia ni muda huu huwa unautumiaje pindi unapokuwa nyumbani?
Okay, muda ambao huwa anakuwa nyumbani, ndio kuna kipindi unasoma, lakini kuna kipindi ni muda tu wa kupumzika na kutulia. Kwamba shuleni kama tunasoma vitabu vingi vya kielimu vya darasani, basi nyumbani nipate nafasi ya kusoma vitabu vingine vya watu wengine ambao wameweza kuwa na mafanikio makubwa katika maisha. Kwa hiyo kuna vitabu vingine nasoma kuhusu imani, kuna vitabu vingine ninasoma kuhusu maandiko tu ya Mungu, kuna vitabu vingine nasoma kuhusu namna labda ya kutokuwa na stress, namna ya kufanikiwa, namna ya kuwa focused, namna ya kuwa kama mtu fulani mkubwa katika dunia hii. Kwa hiyo kusoma vitabu kunasaidia, kucheza game pia kunasaidia. Kuna baadhi ya games ambazo ukicheza zinakuchangamsha, sio tu game ni ili ikupotezee muda. Kuna michezo mingine ambao unakuta unacheza labda kwenye simu au kitu kama hicho, inakuwa inakusaidia kama kufanya puzzles, kujua labda neno gani hapa linamaanisha kitu gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwa napenda sana kucheza game, kusikiliza mziki, kujifunza baadhi ya vyombo vya mziki. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo huwa navifanya kipindi cha likizo.
Kwa majina naitwa Agata Marceline Mlelwa. Nimeshika nafasi ya 7 kitaifa kwa wavulana na wasichana. Lengo langu katika maisha ni kuwa daktari, daktari wa moyo, hasa kwa sababu nimeona watu wengi wanahangaika sana na viungo hasasa vya moyo, wanakufa kwa sababu ya hilo. Pia napenda kuwashauri wenzangu ambao bado wako masomoni, ambao wana ndoto kama za kwangu au wana ndoto nyingine, lazima wasome kwa bidii, wajielewe, wajitambue, watumie muda wao vizuri, wajue kwamba wamekuja shuleni kufanya nini na watumie kila wakati wanaopata kuridhisha wazazi wao na wanafunzi wenzao. Pia wasiwe wa kujikweza, wawe wanajishusha, wawe wanyenyekevu, wasikilize ushauri kutoka kwa wazazi, kutoka kwa wanafunzi wenzao, hata walimu. Heshima ni kitu cha kwanza katika jamii na katika ufaulu. Kwa hiyo lazima tujielewe na tujiweke katika hali ya kujiheshimu na kuwaheshimu wenzetu ili tuweze kufanya vizuri katika masomo yetu na kutimiza malengo yetu.
Okay. Labda uliyapokeaje matokeo siku yametangazwa? Uliyapokeaje na ulikuwa katika hali gani? Na baada ya kuambiwa kwamba umekuwa nafasi ya 7 kwa wavulana pamoja na wasichana kitaifa, uliyapokeaje haya?
Mara ya kwanza sikuamini. Kwanza mimi mpaka saa 8 nilikuwa sijapata taarifa zozote kwa sababu sikuwa na simu. Kwa hiyo nilikuwa sijapata taarifa zozote kwamba kuna matokeo yametoka. Lakini nikashangaa baba amenipigia simu akaniambia umekuwa 7, lakini sikuwa naamini kwamba nimekuwa 7 mimi. Mimi nifikiri nimekuwa 7 kutoka labda kwa wasichana tu. Lakini pia nilikuwa siamini kwa sababu yani kuna somo moja nilitoka nalia. Yani somo la fizikia siwezi nikakataa. Yani nilimshukuru Mungu kwa kweli, yani sikuamini. Hicho ndio nilichokuwa.
Kwa majina anaitwa Imani Itro Sanga, ni mwanafunzi ambaye nimehitimu kutoka katika shule ya St. Francis Secondary School iko Mbeya. Mimi katika kidato cha nne, kwenye matokeo ya kidato cha nne nimekuwa wa 8 kwa wasichana. Katika matokeo haya ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu yametoka vizuri na nilivyoyapokea nilipokea kwa furaha sana, kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia na sikutegemea kwamba nitapata hivyo kama nilivyopata. Na katika mazingira ambayo niliyapokea haya matokeo, nilikuwa nyumbani.
Nilipokuwa nyumbani, mtu akawa amenipigia simu akaniambia kwamba tumekuwa wangapi na mimi nafasi yangu katika wasichana, akaniambia kwamba nimekuwa wa 8 katika Tanzania. Kiukweli sikumwamini, ilibidi niwashe runinga ili niangalie kwamba ni kweli au la. Kwa nikaa nimeweka TBC nikakuta kama matokeo yanatangazwa kweli na jina langu limetangazwa kama msichana wa 8 Tanzania. Nilifurahi sana na namshukuru Mungu sana, nilikuwa na moyo wa shukrani mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ameniwezesha kufika mahali hapa. Katika elimu tuseme, kitu ambacho ninakipenda katika masomo yote, sisi tunajifunza masomo 10. Kitu ambacho ninakipenda au somo ambalo nalipenda sana ni masomo ya sayansi. Kwa sababu masomo ya sayansi tukisema kwamba ni kwamba physics, chemistry na biology ni masomo ambayo yananipa mimi nguvu. Yaani ni masomo ambayo nikiangalia kwanza yanachangamsha ubongo wangu. Alafu ni masomo ambayo ninapenda kujua zaidi kuhusu nature, kuhusu kinachonizunguka. Ninapenda kujua kwamba hii kwa nini ipo hivi, kwa nini ipo hivi, kwa nini nikifanya nikinywa hichi au nikila hichi inakuwa hivi, kwa nini huyu akifanya hii anakuwa hivi. Yaani ninapenda kitu kama hicho. Ndicho ninachokipenda katika masomo, na hicho kinanipa mimi motisha au tuseme motivation ya kuweza kuendelea kusoma zaidi na zaidi, kwa sababu ninakuwa ninapenda kile ninachokifanya. Hapo baadaye, in my future, baadaye ndoto yangu kubwa ni kuwa daktari. Hiyo ndoto yangu, ni kitu ambacho ninakipenda tangia nipo mdogo. Sasa nilipofika sekondari nikaja kuangalia kwamba madaktari wapo wengi. Wapo madaktari wa ubongo, madaktari wa moyo, madaktari wa mifupa. Mimi nikapata interest. Na hiyo interest ninayo mpaka sasa hivi na nitaisimamia mpaka ninafika pale ninapotaka kufika. Hiyo interest ni kwamba kuwa daktari wa kansa, kansa Tanzania hii, daktari wa kansa tena bingwa. Hiyo ndio ndoto yangu kubwa. Na ninachoamini ni kwamba ninavyoendelea na hii ndoto ni kwamba Mungu akinipa uwezo, akinipa na afya, akinipa na uhai, nitafika ile ndoto, kwa sababu wazazi wazuri ninao, na kila kitu kinachonizunguka kinaniwezesha au kinanipa mimi nafasi ya kuweza kufikiria lile lengo ninalotaka, kwamba mazingira ninayoishi nyumbani. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo mimi ndoto yangu kubwa ni kuweza kuwa daktari bingwa katika Tanzania hii, ili niweze kuwasaidia wale wagonjwa ambao wanahangaika na hii kansa, kwamba wengi wakienda hospitalini wanaambiwa kwamba safiri, nenda labda India, nenda nchi gani, nenda wapi. Sasa unakuta wengine wanaishi katika hali ngumu sana, hawawezi kusafiri kwenda huko. Mimi nikiwa kama daktari bingwa wa kansa nikaishi hapa hapa Tanzania, nikakaa hapa Tanzania, nikawasaidia watu wangu, ina maana kwamba nitalinda watu wangu na nitasaidia afya zao ziweze kuwa salama kiurahisi zaidi, wasiweze kutumia pesa nyingi kusafiri sehemu mbalimbali huko ughaibuni. Na pia nitaweza kuweza kutunza nguvu kazi ya Tanzania, kwamba nitaweza kuisaidia kuimarisha katika kutunza afya za watu kwa kupitia kuwa daktari wa kansa bingwa. Kitu ambacho napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu, mimi kama mwanafunzi wa St. Francis, kitu ambacho napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu huko nje ni kwamba cha kwanza wamweke Mungu mbele. Yaani Mungu ndiye kila kitu. Mungu ndiye anatupa afya, anatupa akili, anatupa uwezo. Kila kitu ni Mungu. Kwa hiyo tusipomweka Mungu kwanza, hatuwezi tukafika malengo yetu kama jinsi tunavyotaka sisi wenyewe kama binadamu.
Na mtazamaji wa millardayo.com na Ayo TV, kama ambavyo nilikwambia awali kabisa kwamba nipo katika shule ya sekondari ya wasichana St. Francis. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa katika top 10 ambao wamefanya vizuri sana kitaifa. Pia tumesikia vitu vingine vingi ambavyo wameweza kuviongea humo ndani kuhusiana na malezi pia katika malezi yao shuleni, lakini vitu ambavyo wanavipenda mbali wakiwa na mbali na masomo wameweza kuvizungumza hapa. Mimi nakushukuru sana mtazamaji wa Millard Ayo na Ayo TV. Mimi naitwa David Nyembe kutoka shule ya sekondari ya St. Francis ya wasichana kutoka mkoa wa Mbeya.